Yes, mtazamaji wa Top 10 TV, kama unavyotizama mbele yako ni kikosi cha timu ya taifa ya Congo DRC. Hawa ni wale wenyeji wa Kinshasa, naweza nikasema hivyo, na nikisema hivyo pasi na shaka utakuwa unanielewa vizuri. Na kundi la kwanza hili ambao unalitizama mbele yako ni wachezaji wa akiba, ambapo ndani yake yupo Fiston Kalala Mayele, lakini ndani pia yuko Elisha kama jinsi ambavyo unamtizama, moja kati ya mastaa ambao waling'ara katika AFCON iliyopita hii ambayo imemalizika mwaka huu 2024 akiwa na timu ya taifa la Kongo. Na ikumbukwe hawa Kongo bwana tulikuwa nao kwenye grupu moja, na safari hii tena kufuzu AFCON 2025, kama jinsi ambavyo unatizama tuko nao, tunasubiria kuona yaliyomo yamo, na kama unavyotizama wako hapa katika hili dimba la Benjamin Mkapa, na ikumbukwe hawa Kongo wako ugenini, hawa tunasema wako ugenini, Ethiopia wako nyumbani, ambapo wameutumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani, na kwa hapo tunaweza kusema timu zote mbili ziko neutral ground, ndivyo ambavyo naweza nikasema. Na kama unavyotizama upande waliovaa nyekundu hawa ndio DR Congo, lakini wale ambao wamevaa uniform za kijani na njano ndio Ethiopia. Na ikumbukwe Ethiopia mchezo wa kwanza ameweza kutoa sare na timu ya taifa ya Tanzania wenyeji hapa, na mchezo wa kwanza kwa Kongo ameshinda dhidi ya Guinea, na kesho tutakwenda kuona mchezo wa Guinea dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwenye kundi mpaka sasa DR Congo anaongoza, anafuatiwa na Ethiopia, anafuatiwa Tanzania, wa mwisho ni Guinea, ambao kama Guinea kesho tutamfunga sisi wa Tanzania, kwa maana mimi na ripoti nikiwa Mtanzania halali mwenye alama ya ndui. Tena ziko mbili, moja sijui ilikosewa na nyingine sijui ndio yenyewe sielewi, lakini na ripoti mimi nikiwa kama Mtanzania. Kwa hiyo kama kesho timu ya taifa ya Tanzania tutashinda dhidi ya Guinea, basi pasina shaka tutakuwa tunaongoza, na tutaongoza kama Kongo watatoa sare hapa, basi tutakuwa tunaongoza ama kwa idadi ya magoli, itategemea na magoli. Kwa hiyo kama Kongo naye vile vile hapa atatoa sare na sisi kule tukashinda, basi tutakuwa tunaongoza kwa jumla ya mabao, kwa jumla ya pointi, sio mabao. Kwa hiyo tunachokisubiria sisi ni kuona matokeo ya hawa yanakuwaje ili sisi tuweze kukaza buti. Na upande wa pili kile ni kikosi ambacho kinaanza cha timu ya taifa ya Kongo, na tunamuona Henock Inonga Baka, mmoja kati ya nyota ambao waliitumikia klabu ya Simba, wao wameanza kwenye kikosi, yeye ameanza kwenye kikosi cha Congo DR. Kwa hiyo Congo DRC, yani Democratic Republic of Congo, ameanza kule kama jinsi ambavyo unatizama. Kwa hiyo tukasema ni tunajivunia sisi Watanzania kuwa sehemu ya mafanikio ya Inonga akiwa ametokea katika timu ya taifa la Tanzania Simba Sports, lakini vile vile kwenye benchi ametokea mwamba Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora wa zamani wa Young Africans, naye pia ameanza, yupo benchi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo DR. Kwa hiyo tusubiri tuone kama yale ambayo tunayatamani ambapo ni dua mbaya kwa wapinzani wetu yanatimia, na Congo bado ana ile winning mentality akiwa ametoka kuwafunga Guinea. Sasa tusubiri tuone, na mashabiki ni wengi kama jinsi ambavyo unatizama, wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kuja kuisapoti timu ya taifa ya Kongo, na wengi humu walioko humu wengi ni raia wa Kongo kama jinsi ambavyo unawatazama, wamekula uniform ama aseme jezi ya Congo DR, na hii ni dhahiri shahiri kwamba kila kitu kwa upande wao wanatamani kiwe sawa sawia. Kwa hiyo kama unavyotizama kwa mbali, Congo DR wale pale wakiwa wanapasha vizuri kabisa kuweka misuli yao vizuri, lakini Ethiopia nao si haba, wako hapa wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kupata sare na kuonyesha mchezo mzuri dhidi ya timu ya taifa la Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo Tusubiri tuone je, yale ambayo yanaotwa na mataifa haya yatakwenda kutimia kwa namna moja ama nyingine. Mimi na wewe hatufahamu. Sisi sio wajukuu wa Sheikh Yahya kwamba tunaweza kutabiri yale ambayo yanakwenda kutokea baada ya muda mfupi kutoka sasa. Kwa hiyo tusubiri, ni swala la muda tu. Muda ndio rafiki wa kweli, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo hizi ni ripoti kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Kongo wako hapa, Ethiopia nao wako hapa. Kongo bado wanaendelea kuhanikiza ile tuseme kindumbwe ndumbwe kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawia kwa upande huu ama upande mwingine. Lakini ngoja tukutafutie vikosi tuone kikosi kilichoanza kwa upande wa Kongo DR, tujue wachezaji gani wameanza, na kwa upande wa timu ya taifa ya Ethiopia nani na nani wameanza. Lakini matokeo ya awali nasema kwamba Uganda wao Uganda ameshinda goli 2-0. Kwa hiyo hawa ni wale Kongo nyingine, sio Kongo DRC. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje kwa namna moja ama nyingine. Acha nikuangalizie hapa kikosi kinachoanza kama watakuwa wametuma ile lineup ama kikosi kinachoanza kwa hapa Tanzania. Okay. Nafikiri kwenye ukurasa wao bado hawaja update kitu ambacho kikosi ambacho kinakwenda kuanza katika timu ya taifa la Kongo. Tusubiri kuona kama wataposti kile ambacho kitakwenda kuwekwa hapa. Basi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea zile taarifa za moja kwa moja ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa namna rekodi zilivyokaa kati ya Ethiopia na Kongo, tukianzia mwaka 1968 Ethiopia alifungwa akiwa nyumbani na DRC Congo, lakini mechi iliyofuata mwaka 2000 DR Congo alishinda goli 2-1 dhidi ya Ethiopia, lakini mwaka 2008 DR Congo alishinda goli 2-0 dhidi ya Ethiopia. Lakini mwaka 2008 ile ilikuwa ni April, lakini kuja Juni 1, Aprili 29 Kongo alishinda Juni 1 michezo ya kufuzu katika michuano ya CAF Champion, I mean michuano ya kufuzu ya kimataifa ya CAF. Kongo aliweza kufungwa goli 1. Hii ilikuwa ni Juni 1. Kwa hiyo katika michezo minne Kongo ameshinda mitatu, Ethiopia ameshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo huu ni mchezo wa aina yake na mchezo wa kipekee ambao unakwenda kuonyesha nani mbabe kwa mwenzake na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kulingana na rekodi jinsi zilivyokaa ni wazi ama ni dhahiri shairi kwamba leo tunakwenda kushuhudia mbungi ya aina yake. Ni kwa endelee kutizama.